Yeah.
Gava yetu ni maombi tu on Sundays.
Yeah, zimekuwa maombi jo.
Maombi tu.
Yeah, jo.
Tutaomba tu Sunday.
Alafu first daughter si amekuwa akitembea jo. Yeah.
Venye tu aitwa nani? Riggy G. Wasee walimcall out juu ya masuti na nini nini. Utakosa tu mtu mmoja atavuka tu na yeye.
Yeah. So watu waliongea mbaya 'cause one thing nilimrespect ni alianza kuitwa Quickmart Ivanka. Alafu akaishia Quickmart. Unajua hivyo? Alipigwa picha akiwa Quickmart.
Na akaenda Quickmart amepanga line vizuri.
Yeah. Amepanga line. Hapo nilimrespect. Niliona hapa.
Eh, eh,
So hata hii maybe vile tuongea mbaya sana atakashikilia kichinese kabisa. Sema iko nene, iko nene.
eh.
Ina happen nini. So but hii gava wacha tuone vile kataenda. Yeah, 'cause hizo makesi lakini makesi zimekuwa zikianguka jo. Chikinga kesi zote zinaisha jo. Mtu yote iko na noma.
Sasa mlieka mahustlers pale, mna expect nini?
Alafu hii Nairobi River kuoshwa, wewe unaionaje?
Inaoshangwa tu.
Yes, wamesema wataiosha.
Mi tangu nizaliwe inaoshangwa tu.
Wewe ushaikaa chini ukasema
Mi that's why hata nilisikia story nikasema itaoshwa tu.
So ushaioshwa ushaiangalia ukasema
Hii kitu ni chafu.
Nani ameosha?
vile unasema unapenda kuswim. Naweza taka kuswim hapa. Imagine ingekuwa safi ningeswim. Ushaifikiria hiyo thought ishai kupita kichwa?
Wacha nisiwahi swim. Hey.
Si ndo nashindwa like hii kusofa kumekuwa na hiyo this whole thing of wacha tuoshe hii place.
Wacha nisiwahi swim.
Mpaka nashindwa hii imetoka wapi?
Hakuna hiyo kitu. I think tangu juu si kwetu haikuwa mbali na Nairobi River. Utapita hapo ukiingia soko ya Koch. Hiyo kitu imekuwa chafu, imekuwa ikioshwa, imekuwa ikioshwa. But remember, hata waseme wanaiosha, there are other nini channels zinakaa mtu na uchafu zinaingia hapo.
Yeah.
Mm.
So Nairobi River ati utaosha hii area moja na ikuwe ni hivyo. Anza kusafisha sijui kuanzia wapi. Nimeenda zitwa Chania Falls, si Chania 14 Falls.
Mm.
Nilikuwa nimetamani sana kwenda hiyo place. Na kwa picha by the way nakanga fiti.
Mm.
Nikasema huku lazima tuende. Tukaenda early this year. Msee niliregret juu hiyo maji wacha hata brown.
Siambie ni maji ya brown. Mm.
Ni brown mpaka I think imeanza kuwa grey.
Yeah.
Alafu hapo kwa waterfall ni naona hizi foam yenye na foam, hizi mafoam cause of chemicals natoka kwa ma industry na nini ni nyingi, inanuka vibaya.
Iko. Mm. Mm.
Kama kuna tourist tunawadanganyanga tuko na 14 Falls. Gava tuko na kazi.
Mm.
Yeah.
Hiyo place mimi as a local tourist iliniuma. Kwa picha inakaa fiti until uende kwa ground.
Mm.
Inanuka sewage. Ni chafu, ni
Yeah. Raya pia zimeshonde tu hapo.
ma nini ma chemicals za industry. Sio wanawaambia, walikuwa wanatuambia sio local. Walikuwa na fish hapo. Siku hizi mnakula tu hiyo fish ukijua unakulanga tu. Yaani kaa sumu.
'Cause mi reason niko na shida na hii moja ni je hiyo. As long as hakuna choo enough Nairobi, raya zita shonde na hiyo shonde itaend up Nairobi River.
But unajua shonde ni kitu biodegradable.
Still, see?
Mafi si mbaya. Lakini angalia industries.
Sasa unaiosha alafu wewe try kuimagine. Maji ni safi kabisa. Si ndio?
Wanaweza amua kama ni shonde inachanneliwa to one kibig, maybe one mega septic tank. Lakini Nairobi River ukiangalia si shonde ya wasee peke yake. Ni ma industries. Hii Athi River, River Athi pia ishaanza kufanya the same. Ni hao watu wenye tu wako kwa government, wako na ma industries bigi, but wataki kwenda the right channel ya kudump waste yao. Tutadump wapi? Kwa hizi maji. So hata waoshe, hata wafanye nini, anza na unaona hizo the main culprits to deal na wao.
Yeah.
Juu they're getting shortcuts, hawataki kuspend, hawataki kutumia time, hawataki kutumia facilities. No, that is not up for them. So the easy way ni tupa takataka Athi River, tupa ako ka poison wapi, hapo 14 Falls nini.
Mm.
Zinakujanga zinakuwa sasa place moja. Sasa sidhani kama kuna any apart from Lake Nakuru ama akina Lake Naivasha hao. Sidhani kama kuna any water body sahi ni attractive Kenya.
Yeah.
Mm.
Sidhani.
'Cause Lake Victoria pia iko imejaa, ni ile ni hyacinth.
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 'Cause hiyo si nani alikuwa anasema atadeal nayo? Amedeal nayo kweli?
Bado, bado.
Inaitwa Nyong'o.
Yeah.
Bado.
Nyong'o alideal nayo kiasi 'cause wamepata vile kuiturn into some sort of like I think kuna kitu wanafanya na hiyo. Kuna mtu anazi harvest, kuna mtu anazi harvest anaenda kutengeneza something with them.
Yeah, ni renewable.
Hizo vitu unaweza harvest miaka ngapi?
So kuna area wame manage kuzimaliza because it looked ugly before, trust me.
Yeah.
The last time I was in Kisumu it was ugly, but sahii wametry. So sahii utazipata in patches huko ndani.
Wanajaribu. Oh, eh.
Alafu unajua vile nini Uganda walikuwa na claim hiyo place. Zapata pia ilikuwa inasaidia kama Mkenya. Wa Uganda wanakuja, acha nijifiche hapa chini ya hyacinth.
Kwa hyacinth.
Ay, vile kuna kuwaga na vitu dangerous hapo chini, nyoka, vitu kaa hizo, si ndio hapo.
Oh, zina thrive hapo eh?
Alafu hyacinth yenyewe sitakutega, ni kitu inaweza kutega.
Zina thrive.
Juu ni plants.
Ni plants.
Yeah.
Vitu zinaweza bado kutega tega hapo
Yes.
Yeah, lakini kuna time UG walikama wakatuzoea.
utatoka.
I think hata nilifanya Muhoozi akaanza kuongea mavi.
Na si ndio hii imeanza kisirani tena.
Ameanza tena, ameanza kuongea mbaya.
Cause kuna time walikuja wakatuzoea sana.
Anataka Westlands mahali aligrowia, sijui inemiwe.
Yeye.
Yeye mwenyewe ali grow up West na budake alikuwa president UG.
Aligrow up West Uganda. Anataka sasa inemiwe sijui into some Ugandan thing.
Yeah.
Same same thing na nini? Si hata president wa Sudan. Both South Sudan na Sudan yenyewe. Watu wao wanakaa hapa.
But hao unaelewa kule kale ay, pale kamenuka.
Kamenuka huko hivyo.
Lakini sasa wewe UG si after budake achukue si kwa kumenuka huko, so angekuja nini hapa jo.
Wacha akuje afanye vile anataka Nairobi. We are ready for him. Huo tuliona si kazi mingi.
Muhoozi jo. Nicheki mpaka nani alishaina jo, Eric Omondi.
Eriko.
So saizi nataka turudi back to Sheng. Kuna hii skit moja ulifanya nilifind ikiwa funny sana. Skit ilikuwa juu ya vile msee akiomba ma Air Force One. So ikafanya nikaanza kulearn vitu jo. Air Force One on the ground inaitwa?
Inaitwa ndege, white maziwa.
Yeah.
Unaona vile inakuanga white.
Oh.
Hii itakuwa white maziwa.
Yeah.
So ukienda mtaa uambie mtu, niokolee ma white maziwa. Ama nilimwona amepiga white maziwa.
Yeah.
Hiyo ni Air Force.
Yeah. Oh, mimi nilikuwa na
Ukienda useme ati uende huko tuseme nimeona Air Force One, wewe utajua huyu.
Si wa huku.
Huyu hakukama.
usi. Yeah. Ukienda kule nimeona ma AF1 unajua Z. Oh. 'Cause unajua lazima tuchanue socially waswa diaspora. Yeah, jo kikuja jo Nairobi jo sema jo mpigile hizi ma white maziwa. Basi inamaanisha kala tu wase uchukua tu white. Wachukua hizi kala zingine.
White ndio imeshika. To compare to any other color, white ndio imeshika.
No.
Alafu white, hebu notice hivi vile wasee wanavaa. Utapata mtu amepiga dress nayo, mtu amepiga short nayo. Hakuna kitu yendi na hizo mandege.
Yeah. Yeah. Oh, okay. Nasikia vile zinaitwa.
Mandege.
Yeah, jo, so mi nilisikia kwambia kuna time kusikizaga tu ndio ni learn like the new words. Ndio nikienda nisiende ghetto niko like, pigila hizi ma Air Force jo.
Kwanza Air Force ni gani bro?
Hizo ni gani tena?
Haswa juu, 'cause I think pia wase wa Eastlando wakisikia Air Force wanafikiria juu ya the actual Air Force like Oisich, si ndio?
In a way.
Yeah, wanafikiria juu ya
But kama ni luku, mandege.
Yeah. Oh, okay, mandege. Nasikia jo.
Mandege.
Hiyo ni nini. Alafu pia kuna still tukistick na ghetto, kuna skit tulifanya ukienjoy news ya Ghetto Radio. Nilifind ikiwa funny sana. Kwa sisi unajua nilikuwaga ghetto kitambo.
Nasikia one of the people, one of the founders.
Yeah, tulikuwaga huko.
Tambo.
So but time yetu news ilikuwaga serious. So I think that's the only thing ile wamedo tofauti na sisi.
Yeah.
Otherwise kila kitu ile unasikiaga ni vitu zilitengenezwa 12 years ago, akina ni mbichi na imeiva, sijui ni what.
Ah, yo.
Hizo vitu zote vitu za kitambo kabisa.
Kitambo yani usikia na zina cringe cause mi ndio nilimake.
'Cause
Then unaisikia, I'm like, I'm not even, you can't be proud of something you did like
lazima ubadilishe. 'Cause
10 years, a decade ago.
years ago. Watu, at that time uoga mtu fikiriaga mazee this is the dopest thing I've made, nini nini, unakuja kuisikia wadaba, like, mazee si uzime hiyo radio. So once in a while uko koma 3 unaisikia like, ah, because you can think of like different ways of now doing it.
At least badilisheni.
At that time that was the best way I could do it, but now I can think of like a
Yeah.
A different way.
million. Yeah, but
Yeah. 'Cause kulikuwaga na hiyo ile tulikuwa hiyo time tukiwa radio, 'cause ilikuwa like a new concept. Unajua this is 'cause ikianza like hata tukienda kwa maadvertisers ilikuwa lazima tujihumble kabisa, 'cause walikuwa na believe watu wa ghetto hakuna kitu wanunua.
Okay.
I think hiyo time hata content yako kiasi unge struggle.
Ningejaribu. Oh yeah.
Unge struggle juu Ukienda walikuwa na believe ni kaa kitu watu watumiagi vitu.
Mm.
Hata ikuwa convince uko like watu wanatumia vitu.
Hakuna consumers huko.
Yeah, walikuwa kana ujinga fulani hapo ile. Yeah, alafu cause tulikuwa tunaendaga meetings hizo time unasikia like that kitu kama Pilsner, unaambiwa, you know who drinks Pilsner? It's this guy who hangs out with friends over the weekend. They kula some nyama choma. They go, ushaendaga hizo meetings za advertisers?
Ne. Kuna ngana ka specific nini wanakuanga nayo.
Mm.
Yeah.
A specific target market.
Alafu unashindwa huu ni nani?
Mm.
Because I notice as long as mtu iko ambitious, you can take anything, you can drink anything, you can eat anything,
Mm.
Yes.
as long as you're ambitious enough. And I feel kama internet inafanya watu wako ambitious more than
Kawaida.
una feel hivyo mazi?
Mi najuanga tu pale kwa internet kitu unaona si hiyo.
But at least ufanya mtu na
Anakuwa
Unaweza level up kidogo.
mm.
una try kunini kidogo. So
Hizo ya Ghetto Radio kitu yote ilifanya nifanyange hiyo skit. Mi husikizanga, by the way, mi ni fan wa Ghetto Radio kutoka kitambo. So kuna time nilikaa tu, nilikuwa nasikiza news za another station. I was like, okay, hii nimesikia the same thing wanasema asubuhi. Acha ni switch to ghetto. So nilikuwa na msee kwa gari. Venye niliweka after hiyo news imeisha, alikuwa like, hiyo ni nini?
Yeah.
Niambia, ni news. Gani?
Yeah.
Like, that's news.
Mm.
Okay, amesema?
Yeah.
Ah, nikaona imekupita wewe. Na shine na hii kitu. Juu mi kwangu nilikuwa na enjoy yako. Unajua tumezoea ukisikia news
Inakuwa serious kiasi.
ni serious, ni politics, ni ma accidents, ni kifo, ni ugonjwa, nini.
Mm.
Lakini wale vile wana deliver kifo. Ai, inakaa vitu.
'Cause hata ile yako ilikuwa na accident hapo ndani.
Ilikuwa na accident hapo ndani. Gari zilipeana head.
Gari zipeana head.
So ukisikiza that's a serious thing, but vile umeileta, who even does that?
Nasikia hiyo.
So niliona they are trying to, kuna ka vibe fulani Ghetto Radio wako nayo.
'Cause ile kitu ilinibamba ni punchline yako vile ilikuwa ati nika asome wali manyuri ya kitu kaa hiyo, 'cause mapema ndio best. Najua hiyo ilikuwa classic yani, 'cause ni such a dark joke and still very funny. Hiyo ndio nasemaga sasa msana ku offended atakuwa offended 'cause itakuwa like, how do you joke about death like that?
Mm. Mm.
Yeah.
No.
Ama
Because si mnaambianga gone too soon.
yeah.
Sasa ukaleta hiyo mapema ndio best.
Mm.
Yeah, mapema ndio best. Yeah, so kulikuwa na hiyo, alafu still tukistick na ghetto, kuna hii moja ulidu ya dem ghetto akiwitness kitu alafu akamkuinterview hiyo. Naikumbuka majuzi tu.
Oh, hii ya juzi. Ndio wameendea breaking news ghetto.
Yeah. So ulikuwa na bonga vile like kufocus on one thing inakuwa ni hard sana. Alafu pia ile story ati mtu analilia dishi alafu ati nitamnyonyesha baadaye, unajua saizi niko jaba. Like,
What the fuck?
So jaba affect nini?
But wacha nikwambie, mi naambiwangwa medically it's not, that's a drug.
Maziwa? Yeah.
Ni vile si ukanga tumekatanga ku accept.
Yeah.
But niweke hivyo ni kitu niliona. Na sikuona saa hii, niliona kitambo, like years back, nikipatana na watu wa jaba mtaa, mdem tu ako na mtoi wake, atanyonya tu baadaye niko jaba.
Yeah.
Sijui ni atanishukishia jaba.
Yeah.
Like atapoteza hiyo steam. So kwake it wasn't a big deal. Mi hata kwangu it was like okay. Ndio years later I'm like, wait. Mbona unakula jaba in the first place ukijua unanyonyesha?
Yeah.
Ndio nakwambia kuna vitu zingine zinakwanga mtaani si kawaida. Ukitoka nje ya mtaa ndio utaona hii kitu si kawaida. But ukiwa pale ndani it's usual to you. Na ukienda ghetto, mi sema ghetto kuna lot of stories. If you know how to drain it, itakusaidia.
Yeah.
Ni vile sasa ukiendanga mtaani, si ukuanga na content. Kile umekujia hata si content. Wale kile wako nayo kwa ground ndio content.
Yeah.
So ukienda hapo ati unataka kuulizia story ya moto, we hata moto yako si kali. Sasa kuna hii, kuna hii, kuna hii, kuna hii. Na hivyo ndio pia mabese zangu wanakuanga huko mtaa. Nimesema acha niende nitembee leo mtaani. Unaambia, hey, na sasa nilisikia, hebu niambie kuhusu nani? Ha, achana na hiyo. Sasa wewe yani unapelekwa. Hii unafika hii inawekwa kando, kunatokea story B. Unataka story B, inatokea story B1E. Hivyo hivyo hivyo. Ni kitu imagine inakuanga.
Yeah. Yeah, 'cause but hii still lazima ni nini. So jaba saizi mademo anashikisha tu kama maboy ama kuna wasana?
Hey, tangu kitambo.
Mademu hushikisha tu kama chali tu vizuri. Utapata kuna mademu base wamekaa. Ah, unatafuna tu. Kiona yako imekatika na kuchuna yako kidogo.
Oh.
Chuna ule.
'Cause mi kuna vitu mob zile na sijui kama mi ni kabuda fulani ami, but kuna zile vitu siku hizi le muchekigi kwangu kiasi ni ew, unajua ile like juu sa kuna hiyo ikikam to ghetto ni jaba, ikikam to babini ni tattoos, ama tattoos zimefika ghetto kama nini,
No, yeah.
Hata kitu uchora pia tattoos.
lakini si mingi hivo. Ile like dem unapata siku hizi unapataga US dem amechapa like mguu yote tattoos, mikono tattoos, miguu tattoos.
I think mtaa inakuanga but going to the extreme. Sana sana kwa madem.
Yeah, ni kale kamoja.
Ni kale kamoja tu umechorwa hapa kuonyeshana wewe ni bad girl, sijui whoever.
Yeah.
Kuna ingine hapa ya hapa, mimi niko nayo hapa.
Yeah.
Na niko nayo hapa kwa mguu.
But ujajaza.
Nichorwa nikiwa hii shule nilipigwa G.
Yeah.
Nichorwa hapo.
But ujajaza.
Basi jajoza ni kadogo tu pale kwa mguu na hapa kwa mkono. But mtaani tattoo is not, I think, big deal.
Hey, kuzia States bana. Shona land States mako unashindwa dem like ulikaaje hivyo, amechapa kila pahali.
Yeah.
So kuna ink hivi, ink hivi kwa chest, mikono, mpaka niko zile za
Inka.
Ziko.
like sasa cause ama mi ndio water si tattoos affect nini ngozi ama
Najua if you do it too much ina affecting ngozi.
bado itakuwa smooth to your place, si lazima itakuwa na kabump.
Iko tu smooth. So je, imeingia ndani ya skin, haiko juu. Iko ndani.
Cause mi vile naangalia
Kama kuna hizi kubwa kubwa zenye yes unaweza feel ka bump. But kuna zingine tu smooth tu au feel.
how cause si zinaduiwa na needle.
But kuna hizi ndogo zenye zikiingia kwa skin, if it's like a small tattoo over the skin hauta feel.
Yeah.
Unless uanze kuchora ile sijui sura ya simba. Hikyo nakyo utasikia.
Sio ndio nasema ile like umechukua kithae thae yote imejaa ink.
Hiyo ukifeel hivi utasikia. Juu pia imepandilia veins.
Yeah, cause mi unajua kile musemaga like one of the kujua ni dem ni yo kuna that softness
Soft.
Softness. Asi lazima utoke ka gangster feel to it.
fulani na mi na feel jo hiyo. Cause mi nacheki the States alafu watu wako like it's so beautiful, alafu wengine wanapata sijui rest in peace to Ndegwa hapa tu kwa chest.
Hapana.
So umemweka uko juu yake na huyu Ndegwa ni nani jo? Unacheki ati Ndegwa is my father. You go like no, I don't want to look at
Yeah.
Shida ni hizo matatu ni bamba. Unaweza pata mtu amechorwa kimaua kizuri, unajua ki age. Hii tattoo itakaa venye inakaa.
yeah.
Tena tu ikikaa funny, by the time unavigonga 60s inaanza kukadania.
Na ile waga funny ni ile wase kuweka jina, maybe jina ya dem ama jina ya mse wako, and then mnakosana, mna change, kuna
Yeah. Una change, unarudiana.
Unaanza kufuta.
unaanza kufuta na chora vitu zingine. So kitu ilianza kaa jina ya mtu inaenda hapo imetokea sijui kaa kicactus, by the time umemaliza sijui ni kinini.
Yeah. Yeah.
Yeah.
Umeenda umetengeneza kikaso hapo juu, sura ya Bob Marley na Madredi ifiche jina.
Yeah.
Sijui kanye mlionaga pia ile kale kadem fulani mlami alikuwa anafanyiwa moja juu ya nini hapo tu kwa
Kuna kuwaga na hizo.
Ingine.
crouch. Alikuwa anafanyiwa tattoo hapo kwa crouch, but saa that machine, you know, it vibrates.
Kuna places zingine ni wazimu.
Yeah.
She came.
Alikuwa zone.
Oh, huyo alienda pame namkumbuka. Ali oh.
Huyu hako ameendea tatu.
Kwa sura ya mzee.
Yeah, iko. Sasa nashindwa kaa iko na infection. So iko na unaenda pale like
Kaa kona hizo tattoo zote, she doesn't leave.
yeah.
But hiyo ya crouch hiyo mimi nilikuwa nasema huyu hako ameendea tatu.
Yeah.
Huyu kuna kitu kuna utamu alikuwa anatafuta na ndio hiyo ameipata.
Yeah, alipata pale area, lakini hiyo pia ni kitu like unajua hiyo ndio sensitive area, haufai kupeleka kitu yote around your area.
Yeah. Yeah, exactly.
Yeah.
Especially something that has that.
Vibration.
Yeah, 'cause siku hizi kucompete na nini, 'cause hata imenikumbusha majuzi nilikuwa nimeenda stand up comedy fulani wasa wanajiita Stand Up Collective, unajua.
Sidhani. Sidhani kama najua.
Yeah, so si kuna mse alikuwa ana joke ati siku hizi kuna porn inatoka Nigeria. So akasema like, you know what, they call it Nollyporn. Alafu of course unajua pale punchline inakaa they might as well call it Nollywood. Unajua aje jo, wa Nigeria wameingia kwa porn. Oga oga o. Hey, lakini jo yeah.
Nigerians ni serious. Wow.
Nakale kabit ka
Yeah. Hataki kujua. Like hao nakwaga, I think some of the first kwenda Kuingia kwa hizi vitu, najua.
Mm.
Kwa film Wanigeria ndo walikuwa pace setters.
Yeah.
Wanangi zile film walikuwa watumia kitambo ndo sasa tunatumia kama memes. Na hizo zikuwa ni kitu serious. Sasa ni memes.
Yeah.
Ndo walipatianga I think wasee confidence ya kuproduce dini, madrama, manini.
Yeah, kupatiana.
Mi usually clap for Nigerians.
Yeah. Although pia nini, UG pia alikuwa na Captain something, unakumbuka?
Achana UG.
This is Captain.
Ile mburunga ya iko kwa shamba ya ndizi.
Yeah.
Na ka helicopter fulani.
Kuna ke helicopter fulani.
Yeah.
Ah, achana UG.
Yeah, that's why hata nani akiwa enjoy anaitwa Eriko
Eriko.
Eh,
alitumia hiyo Captain whatever, cause that's their level.
eh,
Eriko alitumia ka helicopter fulani ka ajabu.
eh.
Yeah, iko ni Captain Rogers ama ilikuwa Captain sana. Ilikuwa alafu coming soon Captain, alafu anachikiwa na shoot ta ta ta. Yeah, lakini Africa si choma sana.
Yes,
Vitu kama hizo kuzimu mu feel kazi zinafanya tunahaibika as a continent.
yeah.
Ah, but hiyo ni kushow vile tuko na sense of humor yenye nyie hamna. Unajua lami wana vitu kama hizi.
Si wako serious. Wao nafikiri ati UG ikifanywa wanafikiri ni humor. Wako serious, wanajua hii.
But hata Eriko akifanya hizo vitu ajonga yako serious. Yeye anatoa content yake.
Azi ya Eriko najua.
Yeah, Eriko was now making fun humor.
Ya Eriko ni humor. Ya kuenjoy UG. But mimi nasema ile like hao.
The original UG one. Mm.
Ilikuwa ni Captain nani? Captain Rogers ama like coming soon.
Alikuwa serious na mambo yao. So na sahii ndio wana shine na ma content na ma memes nini hapa nje.
So kuna hiyo ya nini, hiyo joke ilinichekesha sana. Huyo msee akibonga juu ya Nollywood. So apparently kuna nini, yeah. Mpaka mimi ni curious, ilibidi niende niangalie iko Nollypon
Mm.
Iko.
iko jo.
Ai.
Sana ni vile tu porn za Africa hazikuagi, unajua. There's something that lacks as Africans cause
Yeah. Yeah, for a big production porn, yeah, it a lack.
yeah.
But for amateur videos, I think we're better.
Yeah, itakuwa nini. But pia amateur ina depend ni wapi.
Ni wapi pia?
Kuzoja makienyeji pia wamonigi kama demo kawaida. So unajua hivyo?
Kuna mwingine umesema kienyeji. Sijui kama mliona hiyo video.
Yeah.
Kuna kienyeji alikuwa anapigwa miti hapo.
Mm.
Yeye anamwambia, "Hey, daddy, daddy, fuck me like you're traveling tomorrow." So uko like, hii ina encourage aje msee?
Yeah, alisema hivyo.
Like for real.
Yeah, oh, okay.
You do me like you're traveling tomorrow.
Nilikuwa nasafiri kesho. Oh.
Sorry, nilikaa
Yeah, sikali.
nika imagine. So huwa amejua mtu akienda kesho lazima leo akupige na hasira.
Yeah, si ndio?
Hiyo ndio ameleta. Huu mdem, kienyeji anakaa na honest ingine yenye.
Yeah.
Hapana, kwa pona haihitajiki. Pona tukanga ka uongo kadogo.
Yeah. It's not.
Ila kuna ukweli ni too much.
Alafu unajua wao pia unapataga unajua kuna morning na kuna ile kaa kulia. So kuna makienyeji atutoaga ile sound ya kulia.
Mm.
So, yee, yee, yee. Sasa kaa ukiget amateur porn uko like, hey, zi, hii siwezi. Nataka at least. Yeah, 'cause
Yaani wase wa rural watarelate.
yeah,
Hao ndio target market.
yeah, makienyeji au enjoyiwa sana. Alafu unajua ile yao inakuwaga ati ametoka kwa shamba tu ni twende twendete. Wananuka jasho wote wawili. Like
Uko na vumbi.
wana vumbi pale. Wanapiga noise zingine zilifai kupiga.
But coming to think of it, kunafaa kuwa na hiyo.
Gani? Hiyo ya ocha.
Poni ya mavienyeji.
Yeah.
Hao si wako real to the ground. Mtu ametoka huko na gwanda zake za kulima. Ametoka huko na nini na mahindi hapa ameekelea, naambiwa ekelea mahindi chini.
Twende twendete.
Mm.
Twende.
Leta hiyo foko jembe. Nikupee jembe. Niko na jembe yangu nataka kulima. Una imagine language yenye inakaa kutoka vienyeji. Ati usinilime saa hii nimetoka kupalilia. Nitakupalilia wewe.
Ukitoka kulima, kuja ulimwe.
Hiyo ndio advert line yao. Na uchunge usimwagilie hizi seeds. Mbegu maji.
Hiyo kitu umesema imenikumbusha. Kuna kitu moja nani husema ile mufind ikiwa it's so poetic and so nasty at the same time. Umsaitwa Harmonize.
Mm.
Kuna ngoma amefanyaga na Nandy, I think yeye mwambiaga ati shamba mwagilia maji naleta mbegu, some shit like that. And I'm like, that's good. Unajua like shamba mwagilia maji naleta mbegu. Kitu it's, unajua it's nasty and
Naleta mbegu.
Yeah.
it's still yeah.
Yeah.
And that's the thing ya TZ wanafanyanga. Hata kuna ya Diamond. Sikumbuki jina. Kuna hii ya Diamond bado iko the same.
Yeah.
Kuna kitu anasemanga, ukikamka hivi ufikire kitu jamaa anasema.
Yeah.
Ah ah.
Unaona ni nini?
Mu jamaa asemi kitu mzuri. Lakini sisi ni nani? Umeikatikia hata ufikiriangi lyrics.
Yeah.
Wewe umepiga tu madance moves zako hapo.
Yeah, sinafanyaga ti ngoma inabaniwa huko na Kenya si tunashindwa. Kwani imekuwa banned?
Si tunapenda zenye zimebaniwa.
Yeah.
Ukitaka hata movie sell Kenya, sema iko imebaniwa.
Yeah.
Watu watanunua.
Yeah, tunakuwaga na hizo. Although kuna hii movie moja ilikuwa banned. Ilikuwa inaitwa The Story of Our Lives. I think hatukuiwatch sana.
Na sikuisikia hata.
Kumbuka? Yeah, 'cause ilikuwaga like the first Kenyan movie with like a gay scene.
Oh, okay.
Yeah, tunacheki. So yeah, so ililetaga story 'cause afu I think ilikam time ya Ezekiel.
Sasa kwa hiyo story naenda kuitafuta.
Na Ezekiel hakuwa anataka hiyo story 'cause Ezekiel alikuwa mtu wa nini?
Oh, okay.
Mtu wa si unajua vile zile zake mpaka aliteta walami wanafanya lions inakuwa gay.
Ah.
Kumbuka hiyo time.
Unasikizanga huo anko?
Yeah. So alikuwa na hizo, hata imenikumbusha kwa hiyo show, I think hiyo live comedy show kuna msali joke around hiyo. Ati kwa nini Wakanda Forever wanatumia hii accent ya Kiafrika but kwa Lion King hawatumii, wanatumia ile accent ya majuu.
Oh.
Yeah.
Okay.
Sasa alikuwa anasema hiyo Lion King ndio imefanya mpaka Lions Africa sasa zimeanza kuwa gay. Zimesikia ile. Yeah, jo.
Ah, mna overthink sasa. Ah, nyi mna overthink.
Yeah, but ilikuwa ile nini? Ilikuwa ile like it was just a funny joke. Natry kuangalia hii nini jo ndio tuendelee. Nilifind hiyo lyric ikiwa interesting.
Yeah, Harmonize.
Yeah, ikiwa interesting sana. Sijui ni shamba mwagilia maji nini. 'Cause Kenya tulikuwa na zile za ovyo. Unakumbuka siku za kina Jua.
Kina Manyaki.
Yeah, siku za Manyake.
Yeah.
Ai, but that hata hakuwa na feature.
Yeah.
Ai, it was too, yeah, ilikuwa ile ya ew.
Yeah.
Ai, yuck.
Yeah. Oh, sasa hiyo usemaga ni shamba mwaga maji ni mwage mbolea. Unasikia jo? Alafu usikia mabibi oh.
Okay.
Alafu ngoma inaitwa Acha Lizame. Jo, like, unasikia hizo?
Kai. So huko TZ unajua ikibaniwa uta understand cause hiyo lugha wanaielewa.
Yeah.
Si hapa lazima to think
Sisi hata si not us to think deeply.
Yeah.
Eh.
cause kuna vitu ukienda TZ ukiwa kwa ma3 useme shukisha, watakuangalia vifani, unacheki. So cause wao kuna kitu inamaanisha
Yeah.
Eh.
kwao which is different from here.
Huko hata huko.
Huwezi ambia mtu shukisha.
Ati ama simama nipande.
Bas.
Oja, yani simama tu nipande, lakini TZ inamaanisha different thing.
Yeah.
Yenyewe ina nini, inamaanisha nini? Kwa sababu imenikumbusha hii ngoma katika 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 ile sasa.
I think hiyo ndio nilikuwa najaribu kufikiria.
Ile yo usemaga sijui kuna kitu demu sema ile like hiyo tu poetic but action zake hata kama Mkenya niko like oh, hiyo ndio kitu namaanisha.
Eh. Hivyo ndio unamaanisha.
Usema kitu juu ya ndizi, sijui ndizi imefanya, alafu ile action anadu niko like ah, huyu ndio kitu anamaanisha.
So imagine msee yuko huko anaelewa hiyo lugha.
Sasa yeye anaona sisi ni wa vulgar.
Anaona hiyo iko vulgar
Yeah.
Ah.
kiasi.
Alafu kitu ingine pia usema ti baby unapenda vya giza giza kama hujanizoea. So we ni mtu wa giza ama mtu wa light?
Yaani wewe ni mtu wazima stima.
Yeah.
Hivyo ndio yeye anamaanisha.
Yeah.
Yaani mtu wazima stima kwanza. Ah, kama hujazoea mtu utazima stima.
Tunauliza wewe uzima ama umezi? Kama mshazoeana.
Sina depend tumezoeana wapi. Unajua kuna zile masura mtu anaekanga.
Yeah.
Day one huwezi taka mtu aone hiyo sura.
Cause
But as you grow fond of each other, hautazima stima.
mu feel ni kama light ya nje sawa, light ya ndani tu white tu zzz.
Ya ndani.
Feel ni kama kuna ile kani ya ndani alafu ni different color sawa, lakini tu ya white mu feel ni kama
Kuna ile mechi unaweza omba crushi na kuje na mpige mechi vizuri, but unajua tu vile wewe as a human being kuna venye tu sura yako na nini inakataanga hapo, utaambia mtu azime stima.
Yeah. Yeah.
Mkizoeana saa kishaingia box.
Mchome.
Alafu pia kwa dark kabisa, dark,
Zi da kabisa bado mnaonana. It's just that si mi light ya
Ya bulb ya ndio hata mi si
yeah, waga.
Ai, ina disturb.
either kukuwe na TV inatupatia light.
Ina create chemistry fulani.
Yeah.
Giza iko na chemistry fulani.
TV.
Yeah.
Kuna time nilikuwaga na Light chini ya bed. Zile za, and then after watching too many movies you're like, no.
Ah, wacha nitoe hii.
Yeah. Wanakuwa di shock.
Ah, wewe ulianza kuoverthink.
Unaweza acha si shock, like maybe kuna kitambaa kimeanguka huko chini and then hiyo nini anze spark and then fire.
Kishike spark alafu ichomeke. Ah.
No.
Alafu mtoke nje ndethe. Hey!
Hakuna kitu mbaya kaa fireman amekubeba ukiwa ndethe.
Kuna chomeka.
Uko smoke poison. Umebleki, msee amekubeba nje, amekuweka kwa mabega na uko ndethe.
Kwanza ameenda amekuweka hapo kwa ploti upewe CPR ukiwa ndethe.
Yeah. Alafu Kenya hata kubeba au iko uchi. Mimi nataka nibebe uchi na ametoka kufanya wacha tu ndo mvalishe.
Wacha ataamka tu bwana.
Yeah.
Ndo mvalishe nguo 'cause sisi kuna, I think also kuna hiyo level ya hatukuagi like ma firefighters wetu si watu wa kujisacrifice. Ushasikiaga kama vile ati after 911 watu walidedi. Unajua kuna watu wengi sana walidedi. Smoke inhalation, kuna watu mpaka leo like ma first responders wanago.
Uko na hizo issues.
Sisi vile hii ya 98 iliangusha, isikia mtu alidedi after hiyo.
Hakuna.
Sisi hatunaga shughuli, ni kila mtu ajipange. Alafu wasi watakam kuhelp vitu wafai kuhelp. So after building ianguke, wasi walikam wakajaa juu wakitry kutoa watu.
Wakitry kutoa watu, kumbe unakanya.
So kuna wenye mnafinyilia chini bado.
Nafinyilia wasi huko chini, yeah.
We, kuna mtu amekuja kuiba.
Yeah. Yeah, hiyo iko sagi.
Iko sawa.
Yeah. Kenya inakuwaga ile place kuna noma.
Ulicheki jana nini ya unga pia ilianguka.
Yeah. Uliona hiyo?
Niliona kila mtu alikimbilia unga.
Hiyo una blame?
Mi si wa blame.
'Cause mi si blame mtu.
Mi siwezi wa blame.
Yeah.
'Cause me I think like kuna biashara kaa hizo, kuna transport food Kenya, you have to be insured.
Kuwa insured.
Hakuna, there no two ways about it. 'Cause anything happens, Wakenya watakamia hiyo. Watu wana njaa.
Yeah.
Mi ile kitu ilikuwa inaniuma ni ile ilikuwa destroyed ni more than ile watu walienda nayo in the
Alafu iko Yeah.
Juu ya kukanyaga.
rush. Walikuwa wanazikanyaga, so mingi zilipasuka, so wanaenda kufightia ile kidogo imebaki.
Oh.
Where, but you know, in a situation like that you can't ask people
Oh.
Huwezi wa blame.
to be organized.
Kwanza kuna
Yeah.
Otherwise mazee walidestroy mob ile wangechukua tu vizuri, wange benefit more.
pale unajua sasa hauna time ya kuchukua vizuri.
But yeah.
Ukienda kuinama hivi ushasukumanishwa na huko mtu aingie huko achukue bale. Like mwenye alikuwa na record kwanza alikuwa ni bamba juu alikuwa sema mimi nishachukua yangu naendea ingine.
Yeah.
Naendea ingine alafu
Ni survival for the fittest.
Yeah, yeye mwenyewe anasema hivyo.
yeah, naendea ingine, nishachukua yangu naenda kuchukua ingine.
Na record.
Alafu iko unga ya chapoma.
So ya chapo kulikuwa kuna ya chapo na sijui ya nini, I
Ilikuwa ya chapo.
Yes,
think.
Na pia ya kawaida.
sir.
Ya kawaida. So ya chapo ndio alikuwa anasema hii hatutaki.
Yeah.
Juu mimi na msee ameshika kibeli kia unga ya chapo, wase bado wanaenda huko.
Sasa
Saa I think mwezi wa blame.
wanaenda huko.
Penye tuko, ukiangalia sahii unga ni almost so, ni so mbili na.
Yeah, huwezi blame.
Ukiangalia so mbili kitambo kwa tunabai unga sijui 90 something.
Yeah.
Hii so mbili hujabai mboga yake. Ah, msee, hata mimi nitaendea.
Alafu unajua pia mapoliticians wa Kenya waingiaga kwa treasury wako, hey, unga imemwagika mingi. Wacha nichukue yangu niweke hapa.
Hii tutasema ililipia ile nini ya unga.
Yeah, so inakaa inakuwa ni story ingine.
Ah.
Mi kuna a certain level of dishonesty mu kubali. Kama hiyo ya unga zikianguka, watu wakienda ibe. Mi kile sikubaligi ni ya ndae. Like Mkenya wa kawaida iko involved kwa accident unakuja kumuibia. Hii saa ni ujinga.
Yeah.
Yeah, but here like goods, like just insure the goods.
Na utawahi kosa.
They should not be on the road if they are not insured. Otherwise utasota. Yeah, utasota tu one day.
Utashinda tu ukiango nini, nikaa kuna meme fulani niliona after hizi malori za unga kuanguka, mtu ameandika, "Guys, nimepata job kuendesha trela ya unga, mnataka accident ikuwe wapi?"
Yeah.
And then kuna trela by the hapo nyuma kwa hiyo picha, so I'm like, ama zingine zikwangi nini, ni mtu aliokolea tu wa Kenya akaangusha,
Yeah. Unapata msi amejam na mdosi wake, mdosi ameongea mbaya. Kajua hata ye kaiko insured kabla upate hiyo do.
Yeah.
acha niangushe.
Yeah, 'cause pia wasekao pia hufai kubongesha vibaya. Si unajua?
Eti mnataka
Mi kwanza niliona hiyo ati accident, mnataka accident ikuwe wapi, na wasio na comment tu hapo, na unaona, ah, huyu mtu bedhi anaweza fanya kitu kama hii nikusho.
iko wapi?
But sasa ni kuhope hata do accident na watu, 'cause ile pia kitu au nikatiaga nayo ni hiyo. Like hizo wasee wa matrela Kenya wanakuwaga na umang'aa kuingia kwa lanes za wasee,
Yeah.
Yeah, utamwondokea.
'cause anajua lazima utoke utamuondokea. Nacheki like ile
Mi actually I'm a victim of such. Kuna msee tu alitoka tu na trailer naenda hivi hizi huku Ukambani huku Matu.
Yeah.
Yeah, it was in Matu. Msee, niko kwa lane yangu, Naenda hivi, trailer ilitoka.
Kuja kwa lane yako.
So siko kwa ile lane, kulikuwa na trailer ingine nyuma. So ilitoka nyuma hii ingine ikakam kwa lane yangu. So nauliza, nilikuwa na kazi yangu kwa gari. Naambia ona ufala. Akaniambia ataingia tu. Eh? Kwani alikuwa anaingia? Ai, kuingia ni wewe. Huyu jamaa alikuja, sasa akaanza hadi kunipigia mataa. Nashindwa natoka naenda wapi?
Yeah.
Hii side kuna trailer, hii side kuna manyasi na kihil. Do you know ilibidi nipande hapo?
Yeah, nyasi. Yeah, lazima.
Nimuondokee juu.
Either hiyo ama life.
Tuliangalia gari yangu ni ndogo. Hii is a whole trailer. I think inaweza enda hata chini. Aliambia tu toka. Msee nilipanda kwa manyasi hivyo. Before huyu jamaa akapita akaenda, before nirudi kwa road kwanza nilikaa. Juu nashindwa what rudeness.
Yeah. Kuna hiyo.
Sijui ni pride.
Si prime ni ile au jua hata akikudedisha you'll get away with it. Matikigi majuu inakuwaga hiyo vehicular manslaughter, vehicular what, unaenda jela. Vehicular, unacheki.
Okay. Huku huku.
But Kenya hakuna kitu. Because me the same experience I think nishai mention kwa like podcast. But time tulikuwa tunatoka coast, so ilikuwaga mimi, wife, alafu mtoi akiwa small kabisa. The same thing. Like tuko hivi, so trailer kakam ikabidi tutoke nje.
We.
So zuri ilikuwa ni place, kuna space, haikuwa juu ya manyasi, that's number one.
Kuna space.
Alafu pia I think washajuaga we mwenyewe utatoka. Shida ni ile siku wataamua, watapata na fala ameamua hatoki, alafu msa wa trailer amua hataki kumdedisha.
Unajiogopea.
Because what ita happen ni last minute wote wawili wataamua kutoka, alafu wamalizane. Nacheki.
Sasa mmedidi nyi wote.
Yeah, so na feel ni kama kunafaa kuwa na more consequences ikikame to accidents.
Hey, yeah.
As long as hakuna consequences wasatakuwa.
But na imagine if niliona kwa news report accidents za Kenya ni karibu 6,000 every year. So hizo ni kesi 6,000 ziko kotini. Unaona majaji wachilianga vitu zingine zinaenda.
Yeah.
Jobu niambia hata hujamaliza 6,000 ya last year, tayari za this year zishaanza kutrickle.
Si nakwambia so au ukianza kutupa wase jela, hizi stories zitaisha. Yeah, wase watakuwa alafu jela, alafu tutafute Onsarigo najua alishaacha media, alarudishwe rudi media sasa. Tutafute watu kama vile kunguru wapatiane stories za traffic. Mimi nilikuwa pale naenda 120 place ya 160 yani place ya 60 nikapatiwa 17 years. Hey. Watu watatulia, but I think as long as wase wanajua there is nothing, if I survive I'm okay.
Ama ndio maana kuna na hiyo na naweza sema ni kumisbehave sana Kenya. Kwa unajuanga law itakufinya.
Yeah.
You can get away with it.
Yeah.
Si kuna muleka politician fulani hapa ako na kesi ya mada akaambiwa msimsumbue kwanza, weka kesi kando, wacha apige campaign.
Yeah.
Kimaliza tutarudi.
Yeah, yeah.
Ilienda hivyo.
Na mwingine pia siku ya election akatandika mtu risasi.
Yeah.
Saizi yuko free. Mwingine alikuwa na murder case, saizi yeye ndio witness. Yaani like hii country.
Imagine. Yaani si kwa na system ingine very funny. Like mi sema kungekwanga na ka you know Kim aitangwa Kim Jong Lu huyo.
Yeah.
That person ajokingi.
Yeah.
Una ni misbehave nyongo hapo. Wewe katwa kichwa hapo. Tungekuwa hivyo, wewe umeonekana watu wamejua uko na makosa, kata kichwa yako iwe funzo kwako na watu wengine.
Yeah.
But Kenya being the
Lakini kwa kichwa yangu inaenda si funzo kwangu because mimi nishaenda. Ni funzo tu ile time inaanza kukatwa.
lakini unajua nimekutoa kwa sherehe, nimekutoa nini?
Yeah.
So
So unless ikue tutakuwa tukikata kidogo alafu tunakuponesha. Na alafu sasa baadaye
kama kuna option ya kupona, mimi sitawahi change my behavior.
yeah. Azizi, unajua ile unadedishwa pole pole. So nakwambia leo tungekata 2 centimeters, utakata 2 alafu tukuponeshe. Lakini shingo yako ni 30 centimeters.
Wameru.
Utakata 2 mara 15.
So unaendanga hivi.
Si every time ukikatwa unaponeshwa, unakatwa, then sasa siku ya kwanza unajua hii ni siku ya 30 sasa inaenda yote. Yeah, sasa ni funzo kwako, zile torture, mental torture uta go through.
Kuna mahali Meru where it's a village. Ukiendanga huko wasee wako na mkono nusu juu ya wizi.
Oh.
Ukipatikana huko unaiba, hawakuui, wanachukua mkono wanakata.
Yeah.
So ukienda kuna wasee wengi short sleeved, kuna watu wa long sleeved.
Yeah.
Yeah, juu ya hiyo naye
Na niko sure kuna tu pastors lazima tukue tu wingi leo. Nilikuwa mwizi.
kwa testimony.
Yeah.
Yeah, I think so, but now you see ni kitu isha grow huko, huwezi enda kuiba huko.
Yeah.
Tayari mtu ataona number 1 na una mkono, kwa hivyo wewe uko na history ya wizi. Next time ujue sasa utakatwa ingine.
Yeah.
So utaoperate aje?
Wow. Nao madoctors si basi ni wakali because unajuaje artery hamja Sinasema ni ama villagers wanajua kucontrol bleeding.
Na si ati doctors, Villagers. Ai, ni shida yako. Si utakata uachwe hapo utajipeleka hosi.
Yeah.
Eh. Jua anachukuanga tu wanakata.
Yeah, kwa ulikuwa mkali nini? Ulikuwa mkali biology nikakuwa stress. Mnakata hatari.
Ata bleed out. Next time kataneni hapa chini kidogo.
Yeah. Unapata kuna karapa hapo kako, hatari ni hatari.
Ah. Ah.
Kana rhyme. Kosi buda la kufa jo. Yes.
Ah.
Yeah, jo ni serious jo. Yeah, lakini crime hii country ni noma. Hii crime yani, alafu saizi insecurity vile imekaa ikakuwa sijui mafone zinasnachiwa. But at least the past few weeks nikaa kumetulia, si ndio?
Yeah, security imekuwa beefed up kiasi. Ah, acha tuone kama ni kwa saa hii tu. Juu inaweza kuwa pia labda ni kwa saa hii tu. Juu wasee wamecomplain. Yeah.
Yeah, 'cause hizi vitu mob zinanikumbusha tu hizo jokes za hiyo stand up collective. I think ni the same guy alikuwa anasema vile saa hizi ni noma. Wase wamezoea Matiang'i. Matiang'i alikuwa anasema we are not going to nini joke with criminals. Alafu Kindiki akakam, we are not going to joke with ile iko na very sharp voice. Wase wako unmoved yani, wako au unacheza. Ni insecurity gani hapa na sauti yako peke yake hata hatui trust.
Sauti yako yenyewe hata iko serious.
Another really funny joke na ulifanya ni story ya waxing. Waxing in the ghetto.
Yeah.
So
Why do people wax in the ghetto?
yeah. Yeah.
Why do people wax in the ghetto?
Si ndio, yes, sasa ndio ilikuwa funny.
Oh.
Alafu unajua place huwaga na za ovyo, like, ndio fanya skit zako zinakuwa funny kabisa. Ni vile mostly inakuwaga manzi wa ghetto, ule anakatiwa na mse wa ghetto. So ati uko like, hey, unajua kwanzia nani aende Kamiti, hakuna mtu ametembea iye. Wakasa Kamiti wako zi.
Sisi hii ni kuonyesha tunakuanga loyal. Tunakuanga loyal kwa wasee wetu. Hata akienda miaka ngapi, ah, bado nakungoja tu.
Yeah, unamngoja tu. Yeah.
Eh.
But nini, wase ghetto ucomplain kweli ka hiyo area ijakuwa slashed? Because mufeel kama kiasi pia it's a foreign concept as much as it's African. Like si expect mavienyeji wakuwe hapa nje wamenyoa. Mi na expect kakienyeji kakue karura.
Unajua? Actually kunyoa vienyeji pia wao unyoa.
Yeah.
Mademu wao unyoa. Actually hakuna wasi hukuanga na hygiene fiti kama madem juu hiyo area lazima ikuwe safi. The mode of kufanya hivyo ndio tofauti.
Yeah.
Unaona? So si tumezoea, kuna watu wamezoea kajilet pale, shwa shwa shwa.
Yeah.
Sijui kuna watu wamezoea makasi, I don't know, maybe kuna wembe. But ona hii story ya waxing, mtu alili mention ya makasi juzi.
Okay, makasi.
Yeah.
So hii story ya waxing ukiangalia inakaa kujulikana na wasee wa uptown.
Yeah.
Hao ndio wanakaa kwenda waxing, wekwe ufanye shwa, uraruriwe mara moja. So mi nilikuwa na feel, hebu peleka hiyo kitu kwa msee, hajazoea.
Yeah.
Kwanza hiyo ni mtu mwingine anakufanyia. That's kwa sababu mimi ni mrasta, usinishike shike huko.
Yeah.
But unafaa ushikwe huko ndio hii kitu iwork.
Yeah.
Na hiyo kurarua, kwangu niliona it's foreign kwa siangalii ghetto, nilikuwa naiangalia kwa tu vienyeji twingine, kwa sia wako walk sana, si watu wa uptown.
Yeah. Yeah.
Kwenda kupanua hapo ufanywe shwa. Ah, that's not our thing, man.
Inakuwa nini?
Ne, so ni concept sasa imeanza kuingia mtaani. Siku hizi naona watu mpaka wanaifanya online, wana advertise. Kuna influencer ameenda amesha, guys, I'm going to do my waxing, come with me.
Yeah.
Mekaa kidogo na kuonyesha kidogo hapo hivyo chini. Yaani watu washakuwa comfortable.
Wanaonyesha sasa, of course waonyeshi angle, but wanaonyesha ile yeah, alafu unaonyesha nywele imetoka huko.
Ndio hii hapa imetoka ati, oh, my man is going to be happy. Kwani unafanyia your man saa zote, si even for personal hygiene.
Yeah. But me, I think it come to personal hygiene, I think ni more of I think hiyo nywele iko hapo for a purpose.
For a purpose, yeah.
Like kuprotect.
But
It was actually meant to protect huko, but nature haikuwa ina expect ngodha, so ngodha ikakam.
yeah. That's when we were. I'm gonna expect you mvae thongs.
Kakuja ikaongezea joto. Lakini pia ni kwa raha za msee.
Yeah, 'cause bila kangodha ni serious hiyo place bila nywele alafu hakuna ngodha, like vile madem.
Alafu pia saa ya shughuli. Saa ya shughuli.
Siku hizi watu wamekuja na mastyle zingine funny funny. Mtu ameenda kulamba na huko, akienda kusmile kuna manywele kwa meno.
Yeah.
Sasa inabidi tu ukijua unaenda mechi lazima unyoe.
But see, but I feel like every grown man in quotes ule ashaenda huko chini lazima kuwe na once, hata ikaa imenyolewa utapata kuna kanywele tu fulani kali.
Kamehang tu.
'Cause mostly unapataga inanyolewa ile siku wanajua unaenda, so hata ikipanguzwa hii kuna kale kamoja katabaki kapata, oh, okay, this was here.
Aziku kuna zile zilibaki.
Oh, yeah, so
So, sasa ndio hiyo ndio hizi vitu ndio zimeleta pressure.
yeah, 'cause I think lakini mi more than nywele, harufu ndio waga shida kwangu.
Comes down to hygiene bado.
Yeah, harufu.
Hiyo joto tu uko na mangodha na nini na nini.
Yeah, inakaa inakuwa, lakini pia mangodha ulichekia hukuwa na ile joke ilikuwa ina go round, ilikuwa on Twitter ama Facebook, ile mko mnaenjoy ati madem tembeagi na ngodha, tume ati waswanduzi wanasema wamechoka na kupanguza makamasi.
No.
Haukuona hiyo?
Sikulimona hiyo.
Yeah, jo, kuna hiyo jo ile.
Ati what?
Yeah, jo. Yeah, kuna wase utoa za ovyo.
Sasa imagine umeenda kukalia ile leather ya nduthi unaona tu ka shape fulani hapo.
Yeah. Yeah, anashindwa like hapa.
Kamejichora.
Msanduthi iko pale like ilikuwa ni msichana mwingine alikuwa hapo nyuma like, hii ni nini? Yeah. Alafu
Ah, yenye mimi nimepatana tu nayo ya kutuambia tuvae ngodha. Ni chali alikuwa na complain online. Wasichana wavae suruali juu kwanza hii time ya mvua wasichana wana squat matope.
Yeah. Yeah.
Hizi sasa ndio nilipata off. Sasa mle kwani kulikuwa na vumbi aje?
Oh, saizi ndio na nini? Na understand. Wow, damn. Yenyewe.
Ametaka umepata mapema.
Wakenya wagana za ovyo je.
Hizo ni za ovyo jo, tulieni jo.
Yeah, je.
So nafikiria ndio squat matope, hiyo ni maji na vumbi.
Tunajuaga zingine like,
Kwani vumbi ilikuwa inatosha aje?
'Cause Nairobi pia si ati ni safi vile tulikuwa tunafikiria.
Yeah.
So kulikuwa na hiyo nini yako ya nini fanikiwa funny, but kwanza mostly vile uwe penda kuenjoy wase wa ghetto, of course that's what makes it funny, but like amseka kukamiti. Alafu kuna hii pia ulikuwa nabonga juu ya having a bad day. Vile sometimes you can be having a bad day, alafu kasema ti Bosco amekuhepesha, nikajua tu Bosco ni dogi, sindio?
Ni dogi ya mtaa.
Yeah. Ushajiulizaga hiyo jina, kwani tulianza kuita dogi Bosco? Like kuna zile jina ukisikia tu unajua ni dogi.
Yeah, Simba.
Bosco, Simba, Rex.
Yeah. Yeah, Rex pia iko.
Rexy.
Rex ni kababi kiasi, si ndio? Ni kambwa koko kababi.
Yeah.
Tulitoanga kwa mamovie. But Bosco ndio sijui ilitokanga wapi.
Yeah.
Yeah.
'Cause mujuaga Don Bosco. Don Bosco ilikuwa ni shule ama?
Kitu kaa hiyo.
Si ndio?
Yeah.
'Cause ushameet mtu anaitwa Bosco?
No.
TZ nimemeet mtu anaitwa Bosco. Aidha tulikuwa naye chuo ama nilimmeet. Yeah.
Yeah, 'cause saa pia kuna hiyo. Alafu ghetto pia huwezi kuwa na pet. 'Cause lazima ikuwe at least ni za fight, si ndio?
Lazima ikupiganie.
Yeah.
Ama inaweza kuwa pete yenye unaweza kula vitu zikienda nguri. Labda pete yako ni kuku, mbuzi, sungura.
Sungura. Sungura.
Yeah.
On a bad day unakavunja tu shingo.
Oh shit.
Kako like, oh, what's up?
Watu wa animals watakuja hapo. Unajua Peter.
Watu wa wasituletee.
On a bad day. Yeah, 'cause rabbit kwanza je. Yeah, but rabbit, nimekalia kudishi rabbit.
Oh, unaweza like mkula once.
Yeah, 'cause rabbit wa ni close to chicken but not chicken, si ndio?
Chicken.
But lambo ina testing, taste ni almost the same.
Yeah, close to chicken. Yeah, but for me I think kuna smell tu fulani inakuwaga nayo, ile inakuwaga kidogo ina put off.
Yeah. Yeah.
Inakuwa off.
Oh.
Okay.
So I tried it once.
Yeah, 'cause na hukuipenda?
It wasn't bad, but I'm not looking forward to it.
Ah, sijakula sungura.
Oh, hujai kula sungura?
Mi kuna vitu before nikule bado.
Mi nishaambia gatu ni the only country nataka sana kuvisit, but I'm also scared ni China. 'Cause nikienda China itabidi tu niende hizi place za junk, ma KFC, ma whatever, unajua hizi ma Burger King. 'Cause ukienda a real Chinese restaurant where they serve everything, 'cause unajua lazima ufikirie juu ya food. Vile mtu endaga kwa place unapata like ile ni Ronaldo wana serve kuku, nyama, fish, nini.
Yeah.
Sasa China ikiwa na serve nyoka.
Na mbwa.
Yeah. Mi hata dogi sina shida.
Na chura.
Shida yangu aga tu, yeah, nyoka ma chura. Chura itani disgust. Nyoka nizatoka mbio.
Yeah, 'cause mi hata msee aletewe tu nyoka isha dedi, niona tu pale ameshikilia tu chopsticks twake tu, niko like,
Sasa amekachuna hivi. Yeah. But unajua not unless uambiwe utajua ni nyoka. Juu ikujangi ati like a full kinini. It has been chopped.
Zizi kileo niko na watch, kuna channel fulani ya US inaitwangwa Vice. So Vice wanakuwaga na show fulani ya dishi. So walikuwa wanaonyesha vile nyoka usaviwa. Haisaviwi vile unafikiria.
Ni nyoka nyoka.
Au leta nyoka full fresh.
So unaivuta hivi ka spaghetti.
Ikiwa fresh bado haija dedi.
Ai.
Inaletagwa ikiwa live mpaka hiyo yenyewe inaona ukichagua kichwa ni fry, mgongo ni boiro. Alafu hapa kwa matako ni take away. Hiyo nyoka pia inaona. Ikiwa tu hapo iko like, yani si afadhali.
So ni kama vile unaenda kuchagua kuku kienyeji unasema nipe hii.
Yeah, si ndio jo?
Nyoka.
Nyoka iko hapo jo, afadhali jo Afrika jo.
Ai.
Nikiwa tu pahali kwa jungle niki, yeah, waga hivyo. Alafu sasa ndio inaenda inatengenezwa. So the first, unajua upendaga really hot food, boiled and nini, so unaona so inaletwa different pieces. Yani ma Chinese mshindo kwa nini watu wanaonagi ovyo country?
But that's why unasikianga pia China kunanga issue ya nini?
Kwa sababu kula. Yeah, chakula.
Njaa. Juu chakula iko. As in, sisi tuna complain njaa, Bosco zimejaa hapa nje.
Yeah. Yeah.
Sungura zimejaa hapa nje. Na mnasema hamna chakula. Chura ndo hizo zinashindanga zimepiga kelele hapo kwa swamp. Hey.
Yeah, kakinuka unafaa kuamua tu.
Yeah.
Juu kama mimi nafaa kuwa tu, now, in Turkana, they mean no, they are not dogs nowadays. We wonder why. Iko like, buda jo tunakula.
But observation inaonyesha watu wanaongeza weight.
Mm.
Ni hizo nini?
Because walami waga wild, lakini more than unajua ma Chinese au kula anything.
Mm.
Walami hawezi kufa na njaa. So unajua walami ni gani?
Mm.
Mse wa kwanza kudediwa na mdishi. Ya, hawatakagi kujua je. Hapo unajua pale ni bones tu zimebaki.
Hey, hey.
So
Ai.
wako like walami waga za ovyo jo.
Yeah. It's like,
Although saa pia kutembea kwingi kuona mengi. So unajua kuna place ndio Papua New Guinea watu walikuwa wanadishiana. Unajua hiyo?
We.
Sasa alafu ni wase wa black.
Hizo ndio vitu mimi huogopanga hata kusikia.
Kuna zile vitu mtu ufikiria. Like tuseme unaenda Australia alafu ndege yenyu icrash. Alafu survive, lakini umesurvive Papua New Guinea.
mm.
Unajua sasa kama kukuhelp utakuwa rada. Uko like, nini jo?
Mm.
Kidogo wewe unaweza geuka stew.
Yeah, ni stew jo.
Like ni out of kukosa food ama ni delicacy?
Zini ilikuwa tu a delicacy.
It's a delicacy.
Alafu sasa kile ilikuwa they don't bury their dead, they eat their dead.
Hey.
So kuna time ilifika raya, kuna disease ilikuwa inapitia huko kwao, brain disease. Sasa ilikuwa inadidisha asi. Alafu wanadishiana, alafu the more wanadishiana the more wanakuwa sick.
Na si ndio disease inaendelea kuspread.
So wanaendelea kukulana. So that's like one of the reasons why walikama wakamboi watulie. But sasa usisahau kuna raya ilishaikula mtu ule hana hiyo disease na iko alive.
Mm. Mm.
So iko tu pale ile fry ile mapaja vizuri. So yani bado ile delicacy anaitaka. So umetokea hapo kama foreigner iko sure wewe una hiyo disease.
Ah.
Mm.
Ai, anaweza sherekea sana.
So anataka kudishi.
Yes. Kuna kuangata na hiyo story tushai mention hapa ya unajua kama mabuda wa rich akina Rockefeller.
Eh.
Unajua kuna moja mtu wao aliendaga huko akafurahiwa. Mtu wa billionaire. Hako hawajui do.
Akapikwa.
Walimchukua tu
Akapikwa.
Mm.
Wakamarinate kaasali pale.
wakamarinate.
Mm.
Hata hiyo nikumbusha ile ad. Ushacheki ile ad ya cigarette kills, smoking kills.
Mm. Mm.
Ushaona god?
Sijui kama nimeiona but ina sound familiar.
Yeah. So kuna koga na hii ad.
Oh, ya msee na fegi na kiberiti.
Yeah. Yeah.
Ah.
Ile msee yuko na macannibals.
Ili
Mm.
So macannibals wamemfunga, wanataka kumpika.
Mm. Mm.
Alafu wakatafuta moto wakakosa.
Mm.
Alafu sasa unajua msee yuko like, hi. Eventually wakamwachilia.
Mm.
So kumwachilia si akaenda kwa kona.
Mm.
Alafu juu yuko stressed akatoa fegi.
Akaasha fegi.
Mm.
Alafu akajaa. Watu wamemwangalia, alafu inaisha smoking kills. Kuna zile yeah.
Juu alipata kiberiti na hiyo ndio alikuwa amekosa.
So
Si
Oh shit.
alikuwa yes.
ilibidi amepika jamaa.
So but nini?
Oh shit, that's dope.
Yeah. Kuna kuwaga na hizo nini, but sasa I think Congo pia inasemekana kuna place wako na dishi monkeys. Because mi monkey pia siwezi dishi.
Yeah, yes.
Eh, Kongo iko.
Monkey ni relative jo.
Mm.
Iko.
Mm.
Na unakula ndugu yako.
Yeah jo.
Yaani mimi tofauti na nyinyi vile at least kuna vitu nyinyi hamwezi kula sijui nini.
Yeah. Yeah.
Mimi kuna vitu zile naweza kula, the rest ni out.
Yeah.
Mhm.
So ni mbuzi, ng'ombe na kuku
Yeah.
Rabbit no.
na fish. The rest
Yeah.
Hakuna.
We are not discuss kondoo nini.
Nguruwe.
Nguruwe, nimesema nguruwe, nguruwe lazima. So mi zile naweza kula naweza zicount. The rest I'm not doing. Like if hata maziwa, nakumbuka tukiwa watoi TZ, kuna season maziwa ni mbuzi, juu mbuzi ndio zimezaa. Hiyo tulikuwa tunakosana kina grand mbuyu mbaya, 'cause hiyo mi niko nakunywa tu strungi.
Hakuna kunywa maziwa ya mbuzi.
Siwezi.
'Cause mi maziwa
And it's not different from ya ng'ombe, it's not that different, but tu kuna kitu ndogo ile ita nini na pua yangu na itaweza.
'Cause mi maziwa waga naogopa ni maziwa ya nini? 'Cause to me it's too strong. Maziwa ya inaitwa nini?
Ngamia.
Ngamia Mufind ikiwa too strong. Nacheki. So 'cause iko na harufu, iko na nini, but ya mbuzi na nini kaa nishaikula hata siku notice.
Huku notice?
Yeah.
Ah, mi niko na notice because I think now at that time, cause tuko na za ng'ombe na za mbuzi, so ile time za ng'ombe haziko tunaendea mbuzi, so I would know the difference immediately.
Yeah. Yeah.
So kuna vitu mob, mayai, mi mayai nilianza kula mayai juzi.
Yeah.
Basi umekuwa
Oh, uko na
Sikuweza kula.
ukihata vitu mzuri.
nini? Yeah, hizo.
Mayai.
'Cause mi mayai nimetandikana nazo hizo, hata hakuna nini. Alafu nini, pia kuna joke ulimekia working out, so umekuwa ukistruggle nayo ama? 'Cause mi nimeshindwa.
Ah ah.
Mimi hata sijadanganya.
Mi hata sijaibother. Okay, nilibodhanga once zile za keja unaweka YouTube, unafanya hapo 30 30. Ah, kesho yake siku natembea.
Yeah.
Ah, nikasema hiyo shit sifanyi.
I think hiyo ndo waga shida. Mi kuna time.
'Cause ukipita hizo siku 2 you'll be fine.
Yeah.
Mi niliona sitawezana.
Sasa shida ni ukianza siku za kwanza mtu uji overpush. So kama nilimake hiyo mistake. Like kuna time juu ya mjunior, 'cause mjunior vile unajua vile yeye hupenda kuni harass. So ashani harass tukaanza kukimbia. So tulikuwa tunaendaga YMCA kukimbia. So siku ya kwanza nilikuwa nimeplan kukimbia 5 laps. But vile nilishia nikanotice, nikaenda nikido 12.
Kwani siku ya kwanza?
Nacheki. Yeah. After kudo 12 siku ya kwanza, the next day nikaamua lazima ni do more than that. Nikado 15. The next day nilikuwa nimeanza kuisha, nikado around 10. Alafu nikado 5. By the fifth day body yangu ilikuwa ime yeah.
Inawaka moto.
Alafu hiyo time kulikuwa na baridi. So hautaki kuwa na sore muscles alafu kuna baridi. Kwa sasa nika inaingia kwa bones. Ai, afterwards nikanini. So ni eventually nikisoma ndio na notice wanakuambia siku za kwanza anza kidogo kabisa.
Anza kidogo.
Enda uchape hata laps 2. Alafu chapa laps 3, alafu even skip ndio uheal hii time ingine. Alafu time ingine ukienda ongeza kidogo, skip tena uheal. But siku za kwanza ukianza una feel like nikiskip I'm doing something wrong. So you want to push yourself kabisa. Alafu that's what now stops you. Kwa sasa body yako inashindwa like, ai buda ulikuwa haufanyi chochote, all of a sudden sasa ni
Yeah. So unafanga uanze kidogo kidogo. Mi nilishajaribu tu hiyo tu kwa keja. Nilijaribu, kesho yake niko mwana miguu. Nina shughuli zingine za kufanya. Ah, nikaona hii si yangu. So hiyo ndo nifanyie hiyo skit. Niliona tu wasee wakijog jog tu hapo mtaa. So I'm like, sasa wasee urudi home aje? Ah, nikimbia hivi mimi nikirudi namwona kifua. Ah, nikasema wacha nionyeshe kidogo world ya venye mbona si you give up na hii samo.
Yeah. 'Cause kitu ilikuwa funny ni hiyo skit ati yuko kejani ana watch dem amedance ka flat tummy nini.
Actually ilikuwa Ziad.
Sa ameanza tizi alafu by the time inaisha iko kwa nduthi amelala, ameletwa tu kaka gunia fulani.
Nilikuja nimefunganishwa na mzee wa nduthi na leso hivi nisianguke.
Ilikuwa nini sana. 'Cause suji push sana alafu unapata so working out inataka a certain level of discipline. 'Cause kila kitu ni consistency.
Ama unaifanya actually juu umeona msee mwingine ana work out, now you want to work out.
Yeah.
But maybe una specific reason.
Yeah.
Kama una motive itakuweza.
Kasi hivyo tu anza too small. I think kitu nimekam kudiscover ni 100 whatever per day ni better than 1,000 every whatever. You understand? Don't push yourself kabisa. Just keep yourself as active as possible.
Kidogo kidogo. Yes.
'Cause imenikumbusha pia kuna place fulani mupelekaga junior kucheza cheza. Kuna kuwaga na kabuda fulani. Msana kitambi, but yuko fit. Mbona anachapa tu laps like 1 hour jo. Mpaka niko pale. Damn.
Una manage aje?
Na kitambi yuko anashindwa hii kitambi imetoka wapi? So inamaanisha ni wale wase anadishi chochote but bado ata work out.
Bado ata work out. At the end of the day, ni hiyo motive tu. Mi sasa sikuwa nataka ku work out nipate flat kami kama Kama Aziad.
Yeah.
Ah, ikakata.
Yeah. Ukasema wacha ikae jo.
Acha nikae tu na hii roto tank yangu.
Yeah. Alafu nakumbuka kuna nini, tukimalizia kuna hii story nashindwa hii ulitoa wapi, ilikuwa kwa joke gani, but kuna hii kitu ya sijui panya ya State House ile ikuli poison, ilikuwa kuna joke ulifanya.
Panya State House.
Unasema ni mse ujiita hivyo, sijui panya ya State House haikuli poison, ilikuwa joke gani hiyo?
Either kwa hiyo story ya cravings pia kuna, I think kuna msee nilimention anaitwa Panya State House.
Yeah. Yeah, I think nice.
Hiyo but hiyo ilinifurahisha tu juu mtaa watu kwa tu na majina funny funny.
Yeah.
Sahani imejaa, Panya State House, viatu za Uhuru.
Yeah, kuna msee kwa viatu za Uhuru.
That's like that's a Facebook name.
Yeah.
Mtu anatumia, it's a username. Hizo ndio kwa zinanibamba.
Yeah.
Brayo anapenda mahaga kubwa zile zinanuka. Yani that's a name.
Yeah. Nyewe jo. Zinanuka tena.
So ukiingia pale FB, mimi kuanga entertained sana.
FB kuna kuwaga na hizo za ovyo. Although pia ni kama nikasikia FB ni watu wazee, nikachoka.
Ah, kuna.
Well, speaking of hiyo story ya mapanya, kama unataka hustle, kuna job inapatiwa na New York ya kumaliza mapanya,
Yeah. Oh.
Pa?
$170,000 per year if you can come up with a plan that can get rid of all the rats in New York.
Oh.
Yeah, 170.
Haya.
Oh, na isi, lakini saa hiyo plan isikue ita affect other things, eh?
Yeah,
Yeah, kwa sasa hiyo ndio nini?
because wameshindwa ku get rid of
Ushachikiza panya za New York?
Naonanga ni zile bigi bigi, zile zinanga za market.
man. Kuna moja niliona paka ilikuwa ina hunt. Uliona ile ilikula ki nini, kipigeon?
Yeah.
Panya.
Eh, panya bana.
Panya.
Yes, unajua shida ni nini? Ni zimekula junk food ya States. Zile ma pizza. So cheki. Hizo ma pizza fanya sana nona.
Zinakuwa sasa zinakuwa kubwa.
Iko kubwa, eh.
So pia hizo imekuwa big hivyo.
So mazee wanacheki, mazee imeenda kabisa kaa paka inangoja shika ka kichwa yani.
Hiyo ni panya.
Like, what the hell?
Shish.
Hapo hizo zinaweza evolve zikuwe a whole other species.
Eh.
So wana need kufikiria vile kuzimaliza jo.
Ilikuwa ningesema watumie wachinku huko lakini hapana. Kuna haja.
Kwa sababu chinku pia wanaweza zikula jo.
Tazidishi.
Hiyo ndio uzuri wao. Hata wewe kujua, eh?
Hata West Africa kuna kuwaga na country na kuna panya.
Inadishi tu panya.
Nacheki vile mtu ukitravel tumeenda Kisumu, unafika Nakuru, watu waleta mahindi za kuchoma.
Sasa nataka panya choma.
Eh, watu panya wamedangle na mkia hivi.
Ah.
Yeah. Yenyewe jo. Na hizi vitu zote waga wherever you've lived ndio determine vitu
Ai.
Kitu unakula, eh.
unachukua. Unaweza pata.
Kuna watu saizi wanatukidishi mbuzi wanashindwa what the fuck.
Unakula nini hiyo?
Eh, hiyo ni kitu gani mnakula?
We?
So waga mtu akutest chakula mpya?
Hapana. Sasa siku hizi hapana.
Kitambo.
Kitambo sikuwa na mind. Hata kitambo hata ningeenda bash ndio sijui wapi, acha nionje, acha nionje. Ah, niache hiyo tabia.
Nini hapa?
Ai, na siku ishia hapo siku mbili. Wewe sikukaa chini.
Yeah.
Hey, haga ilikuwa moto. Ai. Na hakuna discomfort mbaya kama kuhara.
Yeah, najuaga.
Juu hata huwezi hold conversation na mzee.
Yeah.
So nakwambia, hey, sasa chiki mwafu. Nikaenda super, ngoja kidogo. Shua. Kwa choo. Kurudi tulikuwa wapi? Kwa super. So kwa hiyo super nikaenda kulipa, ngoja kidogo. Choo. Ah. Alafu unawashwa, unanga hata sitting position.
Yeah, ulikuwa ulitest wapi?
Ilikuwa ni maizi tu mabash mnaendanga hata hujaitwa. Ulisikia tu mwafa anaenda bash.
Ukamfuata.
Twende.
Yeah.
We, ye.
Ukakuja ukashangaa. Kusata imenikumbusha kuna kitu msee alishare majuzi ati saizi vile hizi ma end of year parties na happen.
Hey.
At if you want free food and drinks just show up. Sikia hiyo? So tunaweza pata kampuni fulani ati maybe Samia Group iko na end of year pale kitu kama maybe Ole Sereni. Si ni group hiyo, Samia Group ni big.
Hii ni bigi. Food iko.
Hawajuani. Wewe una show up tu.
Ah, okay.
So kuna msee ati anasema alienda ya Kengen. So shida ni wakiwa Kengen wako katikati ya mastori, wako like, hey, so what do you, like, so which branch are you in? Akasema Mombasa Road branch. Wala so wako like, hey.
Hakuna branch Mombasa.
Hakunaga branch ya Mombasa Road. Lakini juu wase wako juu ya nini wakaignore tu, wakaendelea like, hey. And eventually msee alienda kijana, tafuta hakuna Mombasa Road branch. Sasa alikuwa na msee alikuwa na advice wase ati kama unaenda, if you can research kidogo juu ya company, tutaenjoy free food and drinks.
Kidogo. Hapo ushanipatia form ya hii December sasa. So nikisikia tu kuna kabash mahali na research branches na tu positions tu funny funny.
Alafu unaenda pale.
Ah, hapo umenijenga.
Unaishia pale, alafu saa tu wasi wanaenda wanawaka 'cause it's on the company. Nacheki, saa shida ni uende pale, unajua saa shida yetu ni watu tuna stand out na dread, wako like, ah, si moja yetu, the company policy. Saa mi the best naweza kufanya ni I'm the event DJ, alafu DJ, ah, mi simjui.
Wewe ni mtu wa walking.
Yeah, so natolewa.
Unasikia hata DJ leo hakushow up.
Yeah. DJ akishow up, kasi hivyo DJ ni mtoi wa mdosi fulani ule anatry kunini, but kulikuwa na hizo maupumbavu. So nini, kwa hii vile umesema unataka kwenda film school, so that's still in the works.
Na bado naifikiria, naipangia, 'cause lazima niangalie time yenye nitaanza kuzibalance.
Yeah. Oh.
Job wise, shule wise.
Acting pia unataka kuendelea nayo?
Acting pia, yeah, though si kitu ati nilikuwa ndo naona nimemeja nayo, but siwezi kata ikikam. Sahii naweza itake serious. Ni kitu I can put some things on the side.
Yeah.
Yeah, nikimbizane nayo. Si, like sibahatishi.
Oh. Kwanza unajua kitu moja nilisahau kuuliza. By the time uko unafanya hii scene ya Click Click Bang, ulikuwa na like a stable boyfriend? Alichukuaje hiyo scene?
Obviously hata ichukua vizuri.
So conversation ilikuwaje akiwatch movie?
Hey, ilikuwa tough. Hiyo movie I think sidhani kashaimaliza kuiwatch mpaka wa leo.
Mekula moto.
Hiyo movie anawatchingi 3 minutes ana pause, aenda shughuli zake anarudi. But ni vile niliweka, kuna vitu zenye una need kuseparate.
Yeah.
Sometimes hatukuwa tuna have hiyo conversation. Kuna kitu inahitajika kwa job, kuna hii imekuja once, kuna hii utakuwa unafanya daily, kuna situations zingine utaona hapana, hii ni too much, hii siwezi, itaniharibia hii pande ingine.
Yeah. Yeah.
Basi si kwa ubaya, but si ati saa zote ndafanya kitu job utaomba ruhusa, not unless ni kitu kaa yenye mi nilifanya.
Yeah.
Na si ati ni ruhusa, and it's like we are having a conversation, you have to understand.
So alikuwa anajua, ulimwambia before naenda kufanya hii scene?
Yeah. Actually nilikuwa kwa writers room ya Click Click Bang, by the way. I was one of the, nilikuwa kwa creative team.
Yeah.
So it was, nilikuwa najua iko, but not to that extent.
Yeah.
Hiyo ndio tuliongeza kachumvi na Philip.
Yeah.
So ni kitu inakuanga kwa majob. Kuna ile once in a while inakuja, but it's not
Yes, nakuuliza, yeye mwenyewe alikuwa anajua leo ndo naenda kushoot hiyo scene?
like leo, but iko.
Yeah.
Kuna siku.
Alikuwa anajua inakam na ni wewe utaplay.
Kuna siku.
Damn, that's strong dude, sindio? He's actually a strong man, 'cause shida yetu siwaga fragile sana na hatutakagi kuadmit, but men siwaga fragile.
Very soon.
Unajua tuko like, sana ni jo anacheza cheza na mali yangu jo. Like yes, siwezi hata ufai kufanya meet Nyakundi 'cause hata feel power. Unajua kuna kuwaga na hizo.
Yeah.
They're like, buda jo.
Ni watu wako different sectors ya kazi dunia, sidhani kama wataipatana.
But wafai kunini 'cause pia za kuwa jo umeniangalia vibaya buda, eh?
But pia ita depend we ni mtu type gani. Unajua ingekuwa ati every show nafanya mnaweza expect Shigwan anaweza fanya hivi. Hii tulikamingi once. Hata mimi sikujua naweza pull kitu kaa hiyo.
Yeah.
By the way, ilini shock.
Yeah.
Tukiifanya akili yangu iko hapo. Sasa siku ya editing nilikuwa like, we, huo ni mimi?
Yeah.
Ai, kumbe nakuanga hivi. But sasa ni kitu mna have pia a conversation about it. If it helps your career, well and good. If it doesn't, well and
It had people talking like si vile 'cause kunajua hii ni movie kali, but hiyo scene moja ilikuwa like crazy.
good. I know it was also pia selling the show ilisaidia.
Yeah. Ilisaidia. Alafu kwanza nini kitu moja ile siku understand ni, na all respect to Kalasha, but how was Jackie not nominated?
And hata si hatujui.
'Cause me your movie, like everyone was good, but to me the best ilikuwa Jackie.
Yeah.
Like nilikuwa naona dem sick. So when I was looking at the list, alafu Jackie hayuko, niko like what? Because of course the movie winning all those awards was good. Pia Nyakundi alishinda, si ndio? Nyakundi was really good.
Tulichukua awards 5 out of 12.
Yeah. Pia nani, Stero pia alishinda, si ndio? Best actor ilikuwa?
Yeah, best actor in a film ilikuwa Basil.
Yeah. Yeah.
Yes.
So nacheki, so kulikuwa na hizo nini, but yeye nilikuwa like hata kama ashindi at least nomination.
Nomination, yeah.
Yeah, but
Hatukupata ati best supporting character actress.
actress,
Hatukupata sisi.
Oh, maybe 'Cause hiyo haikuniwi. 'Cause sisi hata tuki hiyo time I think hata tukianalyze hiyo movie, tulibonga juu yake, tukasema, "Ah, Kenya kungekuwa na nini, lazima angekuwa nominated." Kumbe wase wengine waliona inakuonyesha vile taste za watu waga different.
Different, yeah.
Plus mi nilibambika na Jackie where tumezoea Awinja this funny house help.
Yeah.
This was a whole Jackie Vike.
Yeah. Yeah.
Tunaona a whole Jackie Vike hapo ndani. A whole character azina tujaiona udem in that nini. But tuseme tu maybe tutampata Oscars. Yeah, maybe tutampata Oscars.
'Cause mi siku understand vile hakuwa ni need for that. Yeah. So yeah. But tumefurahia sana.
We tried.
At least pia amebonga, si ndio?
Mi nimeenjoy.
'Cause siwezi kudanganya, like hii tunaweza sema on camera, so struggle sana na female guests. I think kuna kuwaga na ile design mu justify, na kuna study ilifanyagwa ati madem kimeet man for the first time nyogopa ku getting kidnapped, murdered, whatever.
Ai. Si mimi ni kidnap watu wangu online wanikose muone. Nasema niliacha huko, nimesema nimeenda kwa Mwafrika.
Iko nene.
Mbogi yangu itawatafuta.
Alafu kwanza ushaifanyaga skit ya kukidnapiwa.
Ah, mtanirudisha.
Hiyo skit ilitembea, si ndio?
By the siku na sikuwa nimeexpect hivyo.
Jo.
Ah, sikuwa nimeexpect. Skit imepiga 1 million views Instagram.
Ni. Si ndio?
Na ku break barriers za Instagram vile ngumu.
Hiyo skit ilitembea.
Hii skit by the alafu tuko tumekalia for a while. Nilikuwa na kidogo nikawa si wataget. Juu hata nikiongea na mbogi yangu wananiambia una kidnapiwa, wewe ndo unaongea. Kidnappers hawaongei. Na wao ndo hutoa orders.
Yeah.
Yeah. Wewe acha niongee. So ilifika mahali, shika kamera hapo. Kaa tu.
Yeah.
Acha tuifanye. Ikikubali tutaifanya the other way. Ikikataa tutaifanya the other way round. Skit ilienda, I was like, haya, okay.
Yeah, ili nini, ilitembea sana jo, so.
So mimi mkinikidnap mtanirudisha tu. I'll boy you.
Yeah, so yeah, hiyo ili happen. So vile tumesema asante. Alafu wacha tu remind wasee chap chap, si ndio?
Yeah.
December 16th, which is next week Friday. Sasa tunaweza sema hivyo, next week Friday. Kutakuwa na show, tutakuwa ni Unseen Wood Avenue.
Unseen Wood Avenue.
IkoNini live from 5 p.m. to 8 p.m. So far ni 10 tickets gone, so we have 40 to go. Jo, so make sure jo umepata tikiti, ndio usipate tikiti ya kwenda hii place jo. Unasemanga place ni toka Jitombe jo, usijipate huko jo, si place poa. Yeah. There's no one to serve you there, you serve yourself. You get very many acres of land, but yeah, so Shigwan, asante
Yeah.
Yeah.
sana jo.
Hata mimi nimeshukuru, nimeenjoy.
Yeah.
Nimepiga story.
Si ndio jo? Na tutafurahia sana jo, wewe enda uendelee kuwakilisha, alafu maybe next year tukuharass tena utokee, si ndio?
Ah, mi hata mkanita next month nitakuja tu.
Jo, kuzi uko shaita bamba wasetu kabisa, si ndio?
Hata hiyo siku nitakam 16th nitatokea.
Yes, 16th tembea jo.
Nitabeba hii group yangu.
Yeah, tembea jo uone, utuone now in another element.
In another
'Cause unajua pia hiyo nani atakuwa Rapture pia.
Okay.
So hiyo pia Rapture atakuwa. Yeah. So hii ni 141.
141.
Yeah, tukimalizia 141 tukisema iko nini.
Eko nene.